Hello, niwakaribishe sana. Sasa leo nitazungumza na wale watu ambao wana tatizo la kutokupendwa. Nazungumzia yani kuwa na ile, yani unakuwa kama vile na nafsi fulani hivi ya kukataliwa. Hakuna mtu ambaye anakuelewaga kwenye maisha yako. Yani wewe kila utakakoenda unakataliwa. Hata useme utoke hapa uhame uende sehemu nyingine, unakuwa tu ni mtu wa kukataliwa, kukataliwa hivyo. Na wakati mwingine unakuwa unajisikia vibaya mpaka huwa inapelekea mtu anaamua kujitenga kabisa na anakuwa na hali ya kuona kila mtu yani kila mtu anayekutana naye katika maisha yake basi anakuwa anaona kwamba huyo mtu atamtenga tu kama watu wengine ambavyo wanamtenga. Sasa niko hapa kukusaidia kwa siku ya leo. Kama ni wewe mgeni unaweza kunitembelea kwa siku ya leo, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia hakikisha una like, una comment na pia una share kwa watu wengine. Sasa leo tutatumia maji. Haya ni maji yetu ambayo unayaona. Tutatumia maji tu na hatutotumia kitu chochote kile zaidi ya hayo maji unayoona kwenye glasi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, tafuta glasi kama hiyo na uweke maji kama hivyo nilivyoweka kiasi kidogo. Sasa hayo maji tutawezaje kuyatumia hayo maji? Haya maji tutakuwa tunayatumia kipindi ambacho unaamka na haujazungumza na mtu yoyote yule. Tulikubaliana kwamba kila kitu ambacho kiko katika huu ulimwengu ndani yake kunakuwa kuna nguvu, lakini kitu cha msingi inatakiwa wewe utambue ile nguvu ambayo iko katika hicho kitu na pia uweze kuconnect, iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, ila wewe inatakiwa uweze kuconnect kulingana na yale shida zako ama tuseme ama matakwa yako. Ndio maana nikawaletea leo maji muone jinsi gani ambavyo tunaweza kuyatumia maji. Kitu cha kwanza kabisa, unapoamka asubuhi, kabla hujazungumza na mtu yoyote, kabla hujaongea na mtu yoyote, weka maji kama hivyo kwenye glasi. Na ikiwezekana kabisa kama utayapata maji ambayo yanatoka chini, kama ni maji masafi ambayo yanatoka kwenye chemchem, kisima, ama ukapata maji ya mvua, itakuwa ni vizuri zaidi. Ukikosa tumia maji ya kawaida tu ambayo uko nayo hapo nyumbani, wala usipate shida yoyote ile. Kwa hiyo utaweka maji hivyo nusu kwenye glasi kama hivyo ambavyo nimeweka. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, zungumza na hayo maji. Haya maji yana nguvu kuliko unavyodhani wewe. Haya maji yanafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu, na hicho kitu inawezekana ukawa unajua ama haujui. Haya maji yanatufanya tupate chakula. Haya maji yanatufanya tuweze kujenga. Haya maji yanatufanya kutakasa mwili wetu. Haya maji yana kubwa zaidi. Haya maji ni uhai. Haya maji yanakufanya uishi. Je, ni kwa nini unashindwa kuyatumia maji kutatua changamoto yako ndogo kabisa ulionayo katika maisha yako? Ni kwa sababu hujui nguvu iliyopo katika maji, ama ukitumia maji unaona kwamba ni kama kuna uchawi. Unajua kuna vitu vingine ukianza kufuatilia ama kujifunza utakuja kushangaa, na wakati mwingine utakuwa unastaajabu. Kwa hiyo kwanza kabisa uelewe hivyo ambavyo nimesema, ama uelewe hivyo ambavyo nimezungumza kwamba maji yana nguvu kubwa sana. Pia maji yana masikio, yanakusikia. Utakavyo ya komandi vile unapotaka wewe, yatakufanyia vile ambavyo unataka. Lakini hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi bila maji. Hakuna mtu ambaye siku inaweza kupita hajatumia maji. Wanasema hivi, ndio maana kuna ule msemo wanasema hivi, mimi ni kama maji, usiponioga utaninywa, usiponinywa utanipikia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila maji. Mtu akikosa maji anakosa amani. Basi ni rahisi tu, shika maji yako asubuhi unapoamka, fanya dua kulingana na imani yako. Kama nilivyosema kwamba hapa sipingani na dini yote ile, fanya dua kulingana na imani yako wewe. Ukishafanya dua kulingana na imani yako wewe, yasemee sasa hayo maji vile unavyotaka. Baada ya hapo utashika hili glasi lako la maji kama hivi, juu utafunika na mkono wa kushoto, chini utaweka mkono wa kulia na utaanza kuyaombea sasa haya maji ama kufanya dua kwenye haya maji ili yaweze kukufanyia vile ambavyo unataka. Utasema kabisa, Ee Mwenyezi Mungu, naomba ukapate kunijalia. Nipendwe kama maji ambavyo yanapendwa, nitafutwe kama maji ambavyo yanatafutwa. Yoyote yule aliyenisahau ambaye nilishawahi kumsaidia kitu chochote ama ambaye ni msaada kwangu, basi aweze kunikumbuka. Kama ni wateja labda walipotea, utasema pia na wateja wangu wote wanikumbuke. Kama ni mpenzi wako labda pia hivyo. Kama unaona kabisa labda kuna jinsia fulani ndo haikupendi kabisa, labda ni wanawake ama wanaume, utasema hivyo kwamba nataka nipendwe na wanaume ama wanawake. Ni vile ambavyo wewe unavyotaka. Kama tu kiujumla unataka kupendwa, utasema hivyo, nataka nipendwe kama maji, nikumbukwe kama maji. Hivyo ukishamaliza na utasema najua kila kitu ambacho nimekiomba kinakwenda kutokea, kwa sababu maji yamekuwa na nguvu kubwa sana katika maisha yangu, yamenisaidia sana. Ninapata uhai kupitia maji, lakini pia napata chakula kupitia maji. Ninaishi sehemu nzuri kupitia maji, ninatoa uchafu wangu wa mwili kupitia maji, yananifanya nijisikie vizuri pale ambapo najisikia vibaya. Kwa hiyo Hiki ambacho nimekiomba najua ni kidogo sana katika kwenye yani kidogo sana kwako wewe maji. Najua utanitimizia yale ambayo nimekuomba, kwa sababu natambua uwepo wako, natambua uwepo wako kwangu. Kwa hiyo ndo hivyo. Lengo la kusifia jinsi gani yamekusaidia haya maji ni namna ya kuconvince ile nguvu itambue uwepo, yani itambue kwamba unayatambua, sio tu kuyaomba, kuomba, yani unayatambua pia, ile nguvu unaijua, sio kwamba unaichukulia poa. Kwa hiyo haya maji ukianza yani jinsi unavyokuwa unayaona, yani yanatoka bombani, unaoga, unafanya usioge tu papa papa, yani ona kabisa kwamba ni yani uwe una feel kabisa kwamba unavyooga, yani unashukuru, yani asante, yani nikikutumia maji najisikia vizuri, najisikia la. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda unazidi kujiunganisha na hiyo connection. Ukisha hiyo nguvu iliyopo katika maji. Kwa hiyo haya maji ukishamaliza utayanywa. Pendelea kufanya hivyo. Kama una hiyo shida fanya hivyo, fanya hivyo hata kwa muda wa siku 7. Katikati hapo utaanza kuona mabadiliko makubwa sana. Lakini unapofanya ufanye kwa imani, na pia kama imani yako inapinga basi usifanye, lakini kama imani yako inakuruhusu mwenyewe ndani yako kwamba nifanye ni kitu kizuri, inatakiwa ufanye. Tofauti na hapo huwezi kufanikiwa. Iko hivyo hivyo, vitu vinahitaji uwe na ile nguvu kabisa. Yaani unapofanya sio unajitenganisha kwamba ngoja nijaribu tu kwa sababu nilisikia mtu fulani kasema hivi. Hapana. Ndio maana hata kwenye nyumba za ibada nyingi wanayatumia maji. Nadhani mmekuwa mashahidi, yana nguvu kubwa kuliko unavyodhani. Kwa hiyo kuondosha changamoto katika maisha ni wewe tu kujua vitu vilivyokuzunguka vinatumikaje kwako. Kwa maana hiyo, kila aliyekuwa na tatizo la kutokupendwa amenisikia jinsi ambavyo nimesema. Wakati mwingine nitakuja kufundisha jinsi ya kuyatumia haya maji kuweza kumrudisha mpenzi